Baada ya Wakenya kusubiri kwa miaka 3 bila tume ya uchaguzi kufuatia kukamilika kwa muda wa kuhudumu kwa mwenyekiti na makamishna wa tume hiyo Januari mwaka 2023, hatimaye mwenyekiti mpya na makamishna wameapishwa rasmi na Jaji Mkuu Martha Koome baada ya kuteuliwa na Rais William Ruto na kuanza mhula wao wa miaka 6 kuongoza tume hiyo.
Ill will or prejudice. So help me God.
Or prejudice. So help me God.
Akiongea baada ya hafla ya uapisho kwenye majengo ya idara ya mahakama, Jaji Mkuu Koome ametoa wito kwa mwenyekiti mpya aliyeteuliwa Erastus Edung Ethekon pamoja na makamishna wengine 6 kutoruhusu mwingilio kutoka nje ya tume.
We also undertake.
Leo ni mwanzo wa jukumu kubwa la umma ambalo linadai si umahiri na ujasiri tu, bali pia kujitolea kwa dhati kwa kufuata katiba, kutoegemea upande wowote na matakwa ya kidemokrasia ya watu wa Kenya. Ndani yako sasa unakaa jukumu zito la kulinda katiba hii. Simama kidete katika uhuru wako, haswa ikiwa ni mtu yeyote au taasisi yoyote inajaribu kuingilia kati. Lazima uhakikishe kwamba kila uamuzi, kila hatua, kila mchakato unaoongoza unafuata katiba kikamilifu. Makamishna hao 6 walioapishwa wanajumuisha Ann Njeri Nderitu, Moses Alutalala Mukhwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo Aduol na Fahima Arafat Abdallah ambaye amechaguliwa naibu mwenyekiti wa tume hiyo.